The government will resume a heightened security operation to weed out bandits in Tiaty constituency of Baringo County tomorrow, Wednesday, 7th of April 2021. Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya says that although there was a ceasefire agreement between security agencies and local leaders to give room for restoration of peace through dialogue, the efforts have by far been futile. Natembeya says that with only few days left to the ceasefire deadline, only 3 guns have been recovered, with several insecurity incidences recorded. The operation this time will also extend to parts of Turkana County.
Hata ingawa ile siku ya 30 days inatakana kuisha tarehe 23 mwezi huu, tumesema tuna muda wa kungoja. So far ile kazi ambayo imefanyika itupatie matumaini makubwa. So tumesema turudie ile kazi ya operation ambayo tutaianza kuanzia kesho. Tuna resume operation kuanzia kesho, na wakati huu itakuwa operation ambayo itakuwa na makali zaidi, kwa sababu tutaenda kutarget sio Baringo peke yake, tunataka kuongeza pia Turkana East na pia kuongeza upande wa Laikipia. Mnajua kwamba kule Laikipia, especially kule Laikipia Nature Conservancy, kumekuwa na area ambayo wakora wanaiba mifugo alafu wanaenda kuificha sehemu hiyo. Upande wa Turkana East pia nao pia sio wasafi sana vile wangependa dunia iamini, maana pia kumekuwa na ile mchezo wanapiga piga marisasi, wanapiga bunduki kule kiholela holela. Ni kama wanakumbusha wale watu wa Tiaty kwamba pia si bado tuko na bunduki, ama ni kama wanaambia serikali kwamba mbona mna target pande na pia sisi mmetusahau. So tumesema tutaenda kuiweka pamoja ili tufanye coordinated operation, na kesho kutwa tutakuwa na mkutano na all ops commanders, wale ambao wanahusika, wale makomanda ambao watahusika na hiyo operation kule Tangulbei, ofisi ya DC, ili tuweke mikakati maalum ya kufanya hiyo kazi.
A secondary school